Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko amewakumbusha wananchi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwenda kuchagua viongozi wenye uwezo wa kutatua changamoto za wananchi na wenye kubeba kero za wananchi kwa maslahi mapana ya taifa. Hayo yameelezwa wilayani Bukombe mkoani Geita wakati alipojumuika na wananchi wa Bukombe katika futari iliyokuwa imeandaliwa na kuhudhuriwa na Mufti wa Tanzania, viongozi mbalimbali wa siasa na dini, huku akiwataka wazazi kuwalea watoto katika misingi ya kiimani zaidi.
Mheshimiwa Mufti, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupata hadhara kubwa kama hii tena na wewe ukiwepo vigumu, naweza nisiipate kabisa. Chukua nafasi hii kuwaomba watu wa Bukombe, muda utakapofika wa uchaguzi wa serikali za mitaa, twende tukachague viongozi bila kuangaliana hali, tuchague kwa kuzingatia uwezo wa kiongozi. Kiongozi anayeweza kutusikiliza akatatua shida zetu. Unaweza ukadhani kiongozi wa serikali ya mtaa ni mtu mdogo, lakini kwa kweli ni mtu mkubwa, kwa sababu yeye ndio yuko na watu kila siku asubuhi kuliko viongozi wengine. Kwa tukachague viongozi kwa hali hiyo, tukashirikiane, tusibaguane, tusishambuliane kwa misingi ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa huwa nawatania hapa Mheshimiwa Mufti, tukiwa kwenye mikutano ya hadhara, kwamba mnaweza mkawa na uadui kwa sababu huyu wa chama fulani na mwingine wa chama fulani. Wale wakubwa huko wenye vyama wao huko juu wanakutana, wanakunywa soda, na wakiwa hawana hela wanakopeshana. Nyie huku mlishatengeneza uadui. Kwa hiyo haina maana yoyote, tukachaguane kwa kufuata misingi ya uwezo, na bila shaka tukifanya hivyo tutadumisha amani ya nchi yetu. La mwisho ni hilo alilolisema Mheshimiwa Mufti. Kwa kweli tuna changamoto kubwa ya kurejesha mmomonyoko, kurejesha hali ya maadili ya watoto wetu. Nchi yetu imechanganyika, dunia imechanganyikiwa. Wale mnaopata bahati ya kwenda Ulaya au ukaenda Marekani au mahali kwingine, matendo yanayotokea kule unaweza ukashangaa. Baba ana mtoto, lakini mtoto hamjui baba. Anakula maisha, baba atajijua mwenyewe. Na wenzetu utamaduni wao mbaya, ukizeeka unapelekwa kwenye kambi la wazee ili watoto wabaki wanakula maisha. Mufti kanipa hadithi ya bwana mmoja, sitaki kumtaja. Yeye alikaa Marekani, baba yake anakaa kwenye nyumba ya fusuti. Mufti amenipa darasa kubwa sana. Nilitamani na watoto wangu wawepo ili waweke akiba, nikizeeka wayakumbuke. Alivyofariki mzee akasema, bwana, mimi sina mtoto. Maana kakaa huko kaponda raha, mnaniletea mwili, kamzikeni huko. Viongozi wa serikali wakaenda kumbembeleza, tafadhali tawile baba, mpokee mtoto ameshafariki. Basi akamwambia, sema mwekeni hapa, mtamtia wapi? Maana hata nyumba yenyewe hapa hatuna, tuna furusuti. Yuko Marekani, msomi, akija mjini vizungu vingi, lakini wazazi wake hawezi kuwahudumia. Sasa sisi ni changamoto kwetu tulio na nguvu na tuliobahatika kuwa na wazazi. Mimi ningetamani wawepo hata leo, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda. Tuwahudumie wazazi wetu wakiwa hai, kwa sababu hawa ndio baraka inatokea kwao. Wakifurahi mbingu zinafunguka, mambo yako yanakunyokea. Kwa hiyo kwa vijana, watoto na watu wote ambao tuko hapa, tuhimizane kulinda maadili ya jamii yetu na tuweze kwenda mbele.
Kwa upande wake, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Al amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu, huku akiwataka wananchi kuendelea kuiamini serikali ya awamu ya sita pamoja na viongozi wake.
Sasa ni neema, tukumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu ametupa neema, na neema inahitaji kuchungwa na kulindwa. Lazima tuilinde, lazima tuilinde. Tukipata neema kama hii, tusitafute tafute njia nyingine za kubadili mambo. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu ni'am. Anasema unapokuwa Mungu amekupa neema, kinachotakiwa wewe kufanya baada ya kuipata ile neema nini? Jawabu ni kuichunga ile neema, kuilinda ile neema, kwa sababu mambo machafu machafu yanaondosha neema. Nitapeleka salamu kama alivyoambia Sheikh Kabeke wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru kwa niaba ya watu wa Geita na jimbo la Bukombe kwa kutupa tunu. Ametupa zawadi. Ametupa zawadi kubwa sana ya kutupa naibu waziri mkuu. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili alilolifanya. Ametufanyia jambo la kheri kabisa. Ndio maana nikasema Mheshimiwa ni neema. Tukitiatia mizungu mizungu mingine, mwataka neema iondoke? Kuna anayekubali neema kuondoka hapa? Basi lazima tuhakikishe kwamba tunaichunga hii neema na tunaendelea kumwombea Mungu. Niseme kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kama kiongozi mkuu wa Waislamu na hasa upande wetu huu wa Geita, fanyeni kumwombea Mungu kila mara, mkiwa katika hafla yoyote mwombeni Mungu, mkiwa katika shughuli zenu mwombeni Mungu. Mwenyezi Mungu amulinde na mahasidi, kwa sababu mahasidi hawakosekani mahali popote. Nyinyi wenyewe mnaelewa mahasidi hawakosekani mahali popote, kwa sababu ndio ahadi ya Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ameweka ahadi, anawaambia mitume. Juzi nilikuwa nafundisha msikitini pale, msikiti mkuu pale Babata, kwamba Mwenyezi Mungu amewawekea maadui mitume kama mtihani kwao. Kila nabii kawekewa adui, lakini hao maadui waliowekewa minal mujrimin, katika watu waovu, watu wabaya, Mwenyezi Mungu ameweka kwa maadui wa mitume. Kadhalika kila mwenye nafasi yoyote ile Mwenyezi Mungu anakuwa akamwekea adui yake. Sasa tusiwape maadui nguvu, tusiwape maadui nguvu. Lazima tuhakikishe tunamwombea dua Mheshimiwa, tumlinde katika namna nyingine, tumweke katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Niseme tu kwamba Mufti unatuongoza vyema, unamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila mara unaposema unamtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini unamwombea. Mimi nakufahamu, Mwenyezi Mungu amekupa karama ya kuwa mtu mwema. Kila siku ni mtu wa kujishusha. Ukimwona Mufti hivi anavyozungumza, anavyotembea, anavyopokelewa, unaweza ukafika labda ukasema labda hata nyumbani kwake ni mahekalu. Mufti ni mtu wa kawaida. Mimi nimekaa kule zaidi ya miaka 6, hata msikiti amejenga miaka miwili mitatu iliyopita pale nyumbani, kwa sababu ni mtu wa kawaida. Lakini mufti huyu huyu, matatizo ya wananchi wetu ikiwemo watoto yatima, watoto wanaishi kwenye mazingira magumu, aliona kidogo nacholetewa na Waislamu wenzangu niwasaidie watoto, akaanzisha kituo pale nyumbani. Mimi mwenyewe nimeenda, nimefika, tumekula na watoto, tuwapelekea chakula kidogo. Kwa hiyo mufti, kwa kweli na sisi tunakuombea. Sisi dua zetu ni ndogo ndogo, lakini zile vile zinasikiliza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mufti kwa namna ambavyo unamsaidia rais, na hayo uliyoyasema kwa Mheshimiwa Biteko, dua yako ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu ameisikia na sisi tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. La mwisho, kabla sijamkaribisha, tumshukuru Mheshimiwa Rais. Mambo mengi yanafanyika kwenye mkoa wetu wa Geita. Leo umeona umepita pale daraja letu la Kigongo Busisi lilikuwa asilimia karibia 20 wakati Mheshimiwa Rais anachukua madaraka ya nchi. Leo tuko kwenye asilimia zaidi ya 80 na kitu. Tuna uhakika mwaka Disemba kuelekea mwaka mpya huenda wananchi wakawa na sikukuu wanapita kwenye daraja letu. Ukisema kwenye elimu ndio usiseme. Ukisema kwenye barabara, umeme, kila mahara Mheshimiwa Rais anafanya kazi ngumu. Na anafanya kazi ngumu, lakini pia anatuletea maendeleo wa Tanzania. Tunakuomba Mufti na Waislamu wote hapa na waumini wa dini, nashukuru mapadri wako hapa pamoja na maskofu, waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa baraka na afya njema Mheshimiwa Rais.